Nina kila sababu ya kuchukua nafasi ya kuwashauri walemavu wengine ambao wako ndani ya wilaya ya Ngara wasijiogope kuchukua fomu ili sasa na wao wawe wawakilishi wa wananchi na wasijinyanyapae. Naamini kama wanakubalika ndani ya jamii inayowazunguka, naamini wananchi wataunga mkono, na kwa hiyo wasiogope wakachukue fomu. Mimi support yangu tu ni ushauri, wasijiogope, na sisi tunaweza, japo wanatuita ni walemavu kwamba viungo havijatimia, lakini naamini katika kupambana watafanikiwa. Mimi ni mlemavu wa mguu, si kwamba mguu katika ninatembea, ijapo baadhi ya watu akishapata dosari ya ulemavu unakuta anashikilia fimbo anaenda kuombaomba. Asili yangu mimi ni mtu ninayejiamini, ninayechapa kazi, sina asili ya kuombaomba. Kwa hiyo ninawashauri walemavu wenzangu, kwa yule aliye na nguvu ya kufanya kazi, kwanza jiamini afanye kazi. Na jamii wakikuona unafanya kazi, utakapochukua nafasi ya kugombea nafasi ya uongozi, lazima watakuamini kwa sababu wanaona unavyopambana. Kwa mimi katika shughuli zangu napambana nilivyo, natembea mwenyewe, hususan natembea kwa mguu, lakini pia nina baisikeli. Ninapoona kwamba kuna sehemu nahitaji kufanya haraka kwenda kuhudumia mtu, lazima nichukue baisikeli yangu niwahi, then nihudumie, hatimaye nirudi katika shughuli zingine.
Kwa majina naitwa Lilian Symphorian, nafanya kazi Caritas, idara ya Caritas Ulenge Ngara, Jimbo Katoliki, kama mtaalamu wa masuala ya kijinsia katika jamii na hususani katika tarafa ya Kanazi. Tunajihusisha kwenye masuala ya jamii, na kwa sasa hivi shughuli ambazo tuko nazo, tuko kwenye kuhamasisha jamii katika kushiriki au kugombea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tunaotegemea uanze mapema mwezi Novemba. Kuna umuhimu kwa support watu wenye ulemavu kwa sababu pengine hawajatambua umuhimu wao, hawajatambua fursa zao, na pengine katika jamii wanapoishi hawajapewa hizo nafasi. Kwa hiyo tuna haja mimi wewe kuweza kuwasupport ili kuweza kuchukua nafasi hizo na kuweza kugombea na kuwa viongozi ndani ya jamii. Support kubwa ambayo tunaona sasa kwanza ni kutoa elimu ya kuwajengea uwezo, kuweza kutambua kwanza. Kuna wengine anaweza akawa hajachukua nafasi labda kujiandikisha, hajajiandikisha. Kwa hiyo ni kuendelea kuwatia moyo, kutambua kwanza wanahitaji kujiandikisha, pia kuwapa hamasa ya kuweza kuona kwamba wao wanaweza pia, kuwawezesha pale wanapokuwa wanahitaji msaada wetu.